Maji, karibu kwenye kipindi cha Dau la Elimu. Kituo chako ni KTN News. Mimi ni yule yule Frank Otieno, nahodha wa kipindi hiki ambacho kinaenziwa katika eneo zima la Maziwa Makuu, Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchini Burundi, nchini Uganda na kila mahali ambapo mawimbi yetu yanafika. Tunafika hapo na kipindi hiki. Hii leo tuko katika shule hii ya Ideal ambayo iko katika mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado. Kipindi hiki hii leo tunaongea kuhusiana na mtaala mpya. Mtaala huu tumeuzungumzia sana katika kipindi hiki, lakini je, leo hii tunazungumza na wadau wenyewe, walimu wao wanasema kwamba wameshaukumbatia mtaala huu mpya. Mtaala huo je, una changamoto zipi na au wameukaribisha vipi? Ndiyo mada hii leo ambayo tutakuwa nayo katika kipindi hiki, lakini kabla ya hapo, kabla sijawatambulisha wanajopo langu hapa, ni maswala ya zile taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari katika wiki hii kwenye sekta ya elimu kwenye Dau Mseto.
Huku Kenya ikidai kuwa imepiga hatua kubwa katika sekta ya elimu, afya bora na mazingira safi na hata kujigamba kuwa na raia wenye hali ya wastani kiuchumi, bado mamilioni ya vijana wamesalia katika hali ya umaskini bila ya ajira. Na pengine ndiyo sababu ya KPA na mashirika mengine husika inawapa afueni ili kuwaokoa vijana wengi ambao hawana ajira.
We recognize that these young people we target, this vulnerable group, is so needy and there are so many of them that we have made a conscious decision to focus most of our resources on them.
They are trained within the set period, that is 3 months. They are able to get jobs almost immediately. And those who are not successful in getting jobs, they are referred to institutions where they can be able to get funding and start jobs on their own.
Ukosefu wa ajira hapa nchini Kenya unaendelea kuwa donda sugu. Kibaya zaidi ni kwamba vijana wengi wanaathirika pakubwa. Kwa mujibu wa ripoti ya UNESCO, takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya wanaojisajili masomoni dhidi ya mazingira ya kupata kazi ni asilimia 39.1. Licha ya serikali kuzidisha viwango vya wanafunzi wanaotoka shule za msingi hadi ya upili kwa asilimia 30, bado idadi ya wanaoendeleza masomo hayo hupungua kutokana na mazingira telezi na mambo ya kimsingi.
Our program approach works with bridging the gap and the mismatch between industry requirements, means the demand side, and the supply side, means the training centers.
Jumla ya waliojisajili katika masomo ya shule za chekechea yani ECDE mwaka wa 2016 ilikuwa 3199. Shule za upili za kiserikali mwaka huo huo ikawa zaidi ya milioni 2.7 na shule za anuwai na kiufundi yani vocational training centers wanafunzi wakawa 2255.
After Form 4, I didn't manage to continue. So I didn't have that bargaining power to seek for jobs, seek for employment somewhere, because I didn't have those skills that I required to secure an employment. But right now I can say I'm competent, and I have this certificate that I've got from EU through KPA, and together with the tools that we have gotten today, this, I believe, is a wonderful to start a business with it.
A lot of the young people that we are helping here are not interested in remaining entry-level jobs, in entry-level jobs. They would like to become employers themselves, first by building their own businesses. This is a very, very useful way to help them to start, because most of the time, one of the biggest barriers to starting a micro business is the investment required in the right tools to do the business.
Stanley Mbichu, KTN News, Nairobi.
Asante sana mtazamaji, baada ya taarifa hizo za masuala ya elimu nchini Kenya, basi ningependa kufungua ukurasa wa mdahalo huu ambapo kulia mwangu yuko mwalimu Jacqueline Mshingo ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya Anthena, na vile vile tumekuwa naye katika mdahalo huu wa masuala haya ya mtaala mpya humu nchini. Kando yake ni mwalimu mkuu wa shule hii ambaye ndiye mwenyeji wetu mwalimu Simon Okello. Mwalimu Simon Okello, karibu sana.
Asante.
Mwalimu Mshingo, karibu sana.
Shukran.
Asante. Alafu kando yake pale pia ni mwalimu Rahab Githinji. Mwalimu Rahab Githinji pia ni mwalimu katika shule ya Anthena, sivyo?
Naam.
Asante. Kwa hivyo labda ningependa kwanza na wewe mwalimu, naona umebeba kwanza Bonge lenyewe la kitabu hicho cha
Mtaala.
Mtaala wenyewe.
mtaala kinaitwa Competence Based Curriculum
Curriculum.
Naam,
CBC.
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 Kwa hivyo mwalimu, tuambie kwamba mtaala huo umeushika mkononi, umeukumbatia vipi, umeukaribisha vipi na tayari umeshauchangamkia?
Mwanzo natoa shukrani zangu kwako ndugu Frank.
Naam.
Na kusema ukweli nitasema nimeuchangamkia, ndio maana nimeubeba.
Ndio.
Ingekuwa ni mzigo nafikiri kidogo ningeambia mwalimu tufiche twende tu. Lakini sasa nimechangamkia, manake ukiniuliza swali hapa nitakujibu.
Ndio.
Nimeuchangamkia, nimeupokea kwa mikono miwili na tunaendelea kufuatilia kwa karibu na kuona matokeo yake kwa wanafunzi. Naam.
Naja kwako mwalimu Okello.
Naam.
Tuelezee namna ambavyo mnachangamkia mtaala huu mpya.
Bwana Frank, lazima niseme kuwa kongole kwa dadangu. Nimeona nakala yake hadi nikakumbuka nakala yangu ofisini.
Aha.
Lakini haidhuru. Siku nyingine nitabeba.
Ndio.
Kwetu Ideal tumeukumbatia tena sana. Sababu tuligundua yale ambayo yapo, mwanafunzi anatambulika yeye binafsi, si wanafunzi kwa jumla. Kwa hivyo mtaala huu umetupa fursa kushughulikia kila mwanafunzi katika kiwango chake.
Ndio.
Kwa hivyo ni mtaala mzuri sana.
Jacqueline Mshingo, umeshaanza kufundisha na mtaala huu?
Mtaala tumeuchangamkia sana mtaala huu. Katika shule ya Anthena wanafunzi wameupokea. Hawana shida kwa sababu ni mtaala ambao unawaelekeza wale wanafunzi. Wanafunzi wenyewe wanafanya kazi wenyewe katika makundi yao. Kwa hivyo mwalimu tu pale ni mwelekezi, anawaelekeza tu, lakini kazi kubwa inafanywa na wale wanafunzi.
Lakini je, baadhi ya walimu wenzako katika pembe nyinginezo nchini, kwa mfano kule kwenu Taita ama kwetu kule Nyanza Kusini na kadhalika, je, wapo wale wenzetu ambao labda bado wanapitia changamoto hizi?
Kwa kusema kweli, changamoto zipo, lakini si kwa mapana.
Ndio.
Changamoto ziko, hamna mtaala ambao hauna changamoto. Hata ule mtaala wa zamani ulikuwa na changamoto zake. Kwa hivyo hata mtaala wa sasa una changamoto zake, hasa ikifikia upande wa teknolojia. Masuala ya teknolojia, utakuta kwamba kuna zile shule hazina umeme. Kwa hivyo teknolojia pale haitawezekana. Watafundishwa vipi bila kukiwa hakuna ule umeme?
Naja kwako mwalimu, ametaja teknolojia. Kwa hivyo teknolojia hapa nyinyi mnaishughulika vipi ili kutekeleza ama kufanikisha huu mtaala wetu mpya?
Kwetu lazima nimpongeze mwelekezi wetu. Amejaribu.
Naam.
Tuna generator na tuna stima. Kwa hivyo iwapo kutakuwa na shida ya nguvu za umeme, basi tutakuwa na generator. Na vile vile tuna maabara ya tarakilishi. Tuna tarakilishi za kutosha. Kwa hivyo sisi changamoto ni finyu sana.
Alipotaja teknolojia, ni kipi kilichokuja akilini mwako?
Pengine nitasema kwa ukweli kwamba nimesikia kumshukuru kwa sababu anachokiongea ni ukweli kabisa. Hatujakumbana sana na changamoto kwa sababu alichangamkia mwanzo tu ilipokuja ni mambo haya na mtaala mpya. Na katika hatua hizo za mwanzo ameshughulikia mambo kadhaa, pengine vitabu, akawa ni wa mstari wa mbele kuvitafuta.
Unaposema ni nani huyu
Mwalimu mkuu huyu?
Mwalimu, oh, ni mwalimu mkuu wako huyu?
Naam.
Ni kuna bosi wake kumbe hapa. Naam, naam, naam. Sikuwa nimejua hilo.
Alivitafuta kwa bidii, kwa udi na ubani alivitafuta. Kwa hivyo tukawa hatuna changamoto sana. Ameendelea hivyo hivyo pia katika sasa matumizi ya mashine tofauti tofauti, na kwa sasa tunafanya kupiga tunapigia wazazi mikono pia kwa sababu wanaendelea kutuunga.
Ndio.
Wakati tunapoambia pengine kuna kifaa hapa ambacho tunataka pengine kila mwanafunzi akakipata, kitakuwa ni cha manufaa kwa sababu hiyo nafasi ya teknolojia. Kwa hivyo mbali naye kuwa ametushughulikia na vitabu, anaendelea pia bado kuchukua na hatua nyingine ya kuhakikisha iwapo ni upande wa teknolojia hatuachwi nyuma. Tunaweza kuwa na vifaa, kuna tarakilishi shuleni na kuna mambo mengine mengine tu ambayo bado anayashughulikia ili kuona ya kwamba itafika mahali hatutumii tu pengine tarakilishi chache ambazo zipo, lakini kila mwanafunzi ana nafasi ya kuweza kuketi na kifaa chake pale mkononi na kuangazia somo lolote lile. Kwa hivyo nashukuru.
Mmezungumzia teknolojia mpaka nikachanganyikiwa. Maanake ina maana kwamba huu mtaala mpya umekuja Na changamoto za teknolojia kiasi kwamba kila shule lazima iwe na tarakilishi. Hapo sijui fafanua kidogo mwalimu.
Inafaa kila shule iwe na tarakilishi kwa sababu kuna masomo fulani ambayo lazima yafundishwe kwa kutumia tarakilishi ama hizo ambazo tunaziita tablets.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo unakuta ya kwamba lazima mwalimu pia awe na ufahamu wa teknolojia ili aweze kumwelekeza yule mtoto, kwa sababu unakuta kama somo la Kiswahili ambalo ninalofundisha mimi, utakuta kuna mada fulani ambayo lazima ichangamkiwe katika ile tarakilishi ama zile tablets.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo katika ile hali lazima mwalimu pia awe na ujuzi wa kutumia tarakilishi ile ama kutumia ile tablet na amwelekeze mtoto kuhusu mada hiyo. Na wanafunzi wanatakana wawe pia wao aidha wanatarakilishi ama hizo tablets wazitumie kwa kusoma somo hilo au mada hiyo ambayo wana.
Na papo hapo katika swala la tablets. Kwa hivyo ukiangalia majirani zako labda katika shule nyinginezo za umma, shule za serikali wanazo? Serikali imepeana nini kweli?
Naomba nipongeze serikali kwa sababu wakati tu waliposhika hatamu, Mtukufu Rais aliposhika hatamu, alihakikisha kwamba shule nyingi zimepewa hizo tablets. Kwa hivyo utakuta baadhi ya shule katika shule za umma zina vifaa hivi, lakini kuna chache labda ambazo bado hazijafikiwa, lakini nyingi zao zina vifaa hivi vya tarakilishi au tablets.
Kwa hivyo unajua sasa unaposema kwamba baadhi yazo hazijapokea hivi vifaa bado basi kuna changamoto. Kwa hivyo mwalimu Okello, unaonaje hapo hivyo?
Ni changamoto na muunga mkono alivyosema kuwa serikali imejaribu hasa shule za umma, lakini kuna changamoto katika shule za kibinafsi kwa sababu ya zile hela za kuzinunua.
Naam.
Kisha kuna changamoto pia kwa walimu, sababu kuna walimu ambao pia hawana ule uwezo wa kutumia zile tarakilishi. Kwa hivyo bado kuna shida, ni changamoto.
Unaposema kwamba baadhi ya walimu wana changamoto, ina maana wapo walimu ambao wapo tu kwamba hawajui kwamba hiki kidubuasha kinafanywaje.
Wapo wanaangalia tubonyeze vidude vipi, lakini hawajui. Kwa hivyo
Kwa hivyo sasa wewe mwenyewe ukiangalia mnafanya vipi ili angalau walimu pia wachangamke?
kwetu tumeandaa kongamano, warsha, tumeita wajuao, wajua Waswahili husema ukitaka kujua tangamana na wajuao au tangamana na jua kisha utajua.
Ndio.
Kwa hivyo tumeleta wale ambao wajuao, wale mafundi wakaja shuleni wakapiga kambi wiki moja, wakahakikisha kuwa walimu kutumia tarakilishi zetu ambazo zipo pamoja na vile vipakatalishi vyao vichache ambavyo walikuwa navyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nashukuru kwa walimu wetu wengi wao wana ule uwezo wa kuwasilisha vipindi vyao kutumia tarakilishi. Na kwetu kwanza tuna sheria na ni itikadi ya ID. Kwa wakati wote tumefunga shule, kila mwalimu anahakikisha kuwa amefanya utafiti na utafitafi kabisa katika somo lako, na uhakikishe kuwa umeandaa somo lako kutumia santuri.
Ndio.
Kwa hivyo wakati ambapo tutafungua shule, utakuwa unaandaa masomo yako na unawasilisha. Ni kuchukua tu vipakatalishi na wanafunzi wako, na tunakupa muda na unawasilisha.
Kwa hivyo siku hizi ile scheme of work ambayo tulikuwa tunaiandaa manual ile,
Tuliama huko kitambo sana, ni hadithi kwetu.
Imepitwa na wakati.
I say kumbe I say haya haya haya. Rahab, kwa hivyo wewe siku hizi umebobea sana katika masuala ya
Naam. Hatuwezi kusema wote. Nafikiri mwalimu anapoongelea haswa sana analenga mahali alipo, lakini sitasema ni kwa ujumla, kwa sababu kuna wakati nimeenda mahali pengine upande ule wa Kiambu na nikakuta wengine bado tuko pale tu, na tutaenda tu pengine kulingana na kila uwezo wa mahali ulipo. Kwa hivyo si wote, na wote tuliopo pale wachache wanafanya, wachache wana, na mtaala huu pia unajumuisha walimu kufanya kazi kwa pamoja.
Ndio.
Kwa hivyo iwapo pengine katikati yetu hatutaweza kutumia pengine teknolojia ya kuandika, bado kuna ile nafasi, kwa sababu ukishafundisha unakuja jua kwamba kuna mambo ambayo ingawaje nilipanga jana, leo hii nitatoka pale nje nikachukue.
Ndio.
Kwa hivyo bado tunakumbatia kuandika pia. Si kwamba imeisha, siwezi kubali ama kusema imeisha, lakini bado tunajikaza na naona mwanga mbele, tutafikia tu hapo, ni mwanzo tu.
Mwalimu Shingo, sijui kama labda kwa ufafanuzi zaidi utatuelezea kwamba ni Ni watu aina gani ambao wanatumia hivyo vipakatalishi, ama ni madarasa yapi ambayo yanahitaji vipakatalishi, ama ni masomo yapi kama hicho labda?
Madarasa yote haya ya gredi ya kwanza, gredi ya pili, gredi ya tatu sana. Kwa sababu mtaala mpya umeanzia gredi ya kwanza, gredi ya pili na gredi ya tatu.
Maanake mtaala mpya umeanza.
Kwa hivyo unakuta ya kwamba ni karibu masomo yote, kwa sababu unapofuata silabasi ambayo tunaita curriculum design, unakuta ya kwamba kuna mahali unaelekezwa kwamba mada hii lazima utaipata katika mtandao. Unaona? Kwa hivyo kila somo unakuta ya kwamba kuna mada ambayo unaelekezwa ya kwamba hii mada lazima uitafute katika mtandao na lazima utumie mtandao kwa kufundisha wanafunzi, na wanafunzi katika zile tarakilishi zao tayari kuna hiyo mada ambayo imeshawekwa pale ndani. Kwa hivyo unapofundisha wanafunzi wanafuata tu kwa kutumia ile tarakilishi pale. Kwa hivyo wewe ukifundisha na wao wanaendelea kuangalia yale unaofunza, na aidha wafuatilie unavyosema ama wafuatilie yale ambao wanayoona pale.
Mwalimu Owino ukimsikiliza kwa makini amesema, ametaja baadhi ya sehemu ambazo huenda bado hazijafika katika vile viwango vinavyohitajika katika kutekeleza mtaala mpya. Kwa mfano ametaja Kiambu, mimi pia nitataja maeneo mengine kule ambayo najua. Sasa tunaelekea wapi? Tuko na balance kweli katika utekelezwaji wa mtaala huu?
Bado haipo. Kumbuka tunasema maskini hujikuna apatapo. Kuna shule ambazo zimejaribu kulingana na uwezo wao, lakini kuna shule ambazo pia zimejaribu lakini zimeshindwa. Kwa hivyo ukweli uliopo ni kuwa mtaala huu umekuja na changamoto zake.
Ndio.
Licha ya walimu na waelekezi na wasimamizi wa shule mbalimbali kuwa na ari na ule uchu wa kuanza kutumia mtaala mpya, lakini kwa sababu zinginezo, pengine hela na changamoto nyinginezo, unapata kuwa hawana uwezo. Kuna shule ambazo nilizitembelea Nairobi wiki 3 zilizopita, wanafunzi bado wanatumia ule mtaala wa kitambo, na ni grade 1, grade 2, grade 3.
Naam.
Nakumbuka kuna mtihani uliletwa, nilikuwa namuelekezea, nilikuwa namuuliza ulifanyaje mtihani wa muhula uliopita, mwisho wa muhula uliopita? Kaniambia mwalimu aliletewa hygiene and nutrition. Walimu wakaja wakavamia ofisi yake wakamuuliza, ai madam, hygiene and nutrition sasa ni nini? Haya maswali mimi siyaelewi. Kwa sababu mwelekezi pia hakuwa anaelewa, akawaambia jinsi ulivyofunzwa ukiwa katika chuo cha walimu, nenda ukajibu maswali. Kwa sababu chuo cha walimu kweli uliopo, walimu wenzangu mtakubaliana nami kuwa mtaala mpya haukufunzwa.
Hatukufunzwa.
Kwa hivyo mwalimu aliamua kuchukua ile karatasi na kuificha mahali na kuwapa ule mtaala wa kitambo. Ni mambo ambayo yanafanyika. Yapo.
Unajua umefichua jambo ambalo kwa kweli Waziri Amina Mohamed akiwa pale nje anasikiliza kwa makini itabidi achukue hatua, kwa sababu ikiwa kuna walimu kama hao basi ina maana wao ndio wanaturudisha nyuma, tunasonga mbele bwana. Rahab, mchango wako. Mwalimu anaficha karatasi bwana.
Tajibu nini bwana?
Labda kidogo inashangaza, lakini mwalimu ameongea ukweli wa mambo. Na pengine yule aliyefanya vile alifanya kwa sababu ndugu Frank, kuna mambo unaweza ficha na mambo ambayo kabisa kabisa hauwezi kuyaficha.
Ndio. Naam.
Katika kufundisha, mwanafunzi atakapofundishwa na mwalimu hutoa picha hiyo hiyo mwisho wa mambo yote. Na mwalimu huyo akajua kwamba iwapo nitapeana hii hygiene, basi mimi sina nafasi mahali hapa, afadhali nifiche. Kwa hivyo ni vyema kukubali kuwa kama kuna shule ambazo hazijapokea mtaala huu, hakuna la kurudi nyuma, ni afadhali kung'ang'ana na kuendelea mbele, kwa sababu safari ishaanza na hatugeuki tena. Pengine atafanya hivyo kwa safari ya kwanza, ataficha huo mtihani kwa safari ya kwanza, lakini miaka inaendelea, wanafunzi wanakuja shuleni, utaficha mpaka lini? Naomba tu tukumbatie, mbali na changamoto tukumbatie tu, na tujaribu pengine kutafuta usaidizi kwa mmoja na mwingine katika safari hii, itakuwa ni afadhali.
Wajua, mnapozungumza kuhusu mtaala mpya, vile vile yapo maeneo ambayo hata mwalimu ambaye alihitimu kwenda chuo cha ualimu hayupo pale.
Naam.
Maeneo ambayo nazungumzia ni maeneo ambayo yamefahamika sana kwa ajili ya vita hivi, labda mashambulizi ya kigaidi. Unakuta sasa walimu walitoroka pale. Unakuta sasa wale ambao wako pale wanafundisha ni wanafunzi waliohitimu kidato cha 4 pekee. Kwa hivyo hata hajui kwanza ualimu nini.
So pale kuna tatizo kwamba yeye si mwalimu tena, mtaala pia ni mpya. Sasa tatizo kweli, bwana Owino.
Mwalimu Frank, umegonga ndipo. Kuna baadhi ya shule ambazo hata si maeneo hayo tu ambao wameajiriwa na ule muungano wa walimu wa wazazi tunaita BOJ.
No. Yeah, no.
Kuna shule ambazo zinaenzi sana wanafunzi ambao walisoma kule wakafuzu vizuri, lakini huu mtaala hauelewi.
Naam. Hauelewi.
Kumbuka hili ni swala ambalo haliwahusu ndee wala sikio, kwa sababu hawajataini na
Wala sikio.
Hawajataini.
kuhitimu vizuri. Kwa hivyo ni changamoto kwa mwalimu kama huyu, hata iwapo utampa vyombo vile, umpe tarakilishi, umpe mtaala jinsi dadangu alivyobeba, haelewi. Kwa hivyo ni vizuri na nitahimiza shule nyingi, tafadhali tujaribu tuwape wanafunzi wale ambao wanafaa na wamehitimu na serikali inawatambua barabara kwa wanafaa kuwakuza, kuwatunza na kuwaelekeza wanafunzi.
Hapa shuleni kwenu hapa Ideal walimu wote wamehitimu?
Walimu wote wamehitimu. Na lazima uwe na nambari ya TSC, ule usajili ule.
Ndio.
Lazima.
Kwenye swali lilo hilo, ningependa nikuulize kama unaweza kutufafanulia kidogo kuhusiana na tofauti kati ya ule mtaala ambao ulipita na sasa hivi ukiangalia tofauti ikoje?
Tofauti ni kubwa. Kwa sababu bado nafundisha darasa la 8, nafundisha somo la Kiswahili katika darasa la 8.
Ah, kweli. Ndio.
Na unakuta kila juma lazima tufanye mitihani. Kwa hivyo tunawatahini wale watoto mara kwa mara ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Naam.
Lakini katika huu mtaala wa sasa kutahiniwa ni haba.
Naam.
Na kule kutahini ni kule kumzungumzia mtoto. Hakuna ati waletewe karatasi wafanye mtihani, alama ziwekwe pale. Kila mtoto na uwezo wake. Kuna yule mtoto ambaye yu chini pale. Kwa hivyo mwalimu anazungumza naye, anamtahini pale polepole, akizungumza naye, akimwelekeza ajue amefika wapi. Kama ni somo la Kiswahili, ashajua kusoma ama bado yuko katika bado hajajua kusoma. Kwa hivyo mwalimu anapelekana naye polepole, yule mnyonge, aliye katikati anapelekana naye vivyo hivyo. Kwa hivyo kule kutahini kuna tofauti. Si mtihani alafu ati wote jumla wanafanya mtihani huo, alafu kuna yule wa kwanza.
Ndio. Hakuna kuorodheshwa kwamba Frank Otieno nambari 1, Mshingo nambari 2, Owino nambari
Kulingana na uwezo wa mwanafunzi. Kulingana na uwezo wa mwanafunzi. Mwanafunzi yule ambaye ni wa mwisho pale atatahiniwa kulingana na uwezo wake. Anayefuatia hali ni hiyo hiyo, yule mwingine hali ni hiyo hiyo. Kwa hivyo hakuna kutahini wanafunzi wote darasani kwa jumla. Kama tunavyofanya hivi darasa la 8. Yule wa mwisho utakuta siku zote anabaki wa mwisho. Kwa hivyo ndani ya moyo wake anahisi ni kana kwamba sistahili kuwa katika hili darasa.
Aha, sasa nakupata, sasa nakupata. Kwa hivyo Mwalimu Owino, kama nimepata vizuri, anasema kwamba mtaala huu hausisitizi kutahiriwa sana kwa mwanafunzi, maadamu yuko yule ambaye kila mara nyingi huwa yuko pale mwisho, basi atakuwa anavunjika moyo. Kwa hivyo huu mtaala unataka kumpa moyo mwanafunzi. Kwa hivyo mnafanyaje hapa sisi? Nyinyi hamwatahini watoto hao?
Kwangu Mwalimu Simon, jinsi alivyonena mwanadada, mtaala huu na ule mtaala mwingine ni tofauti kabisa, na kuna tofauti kubwa sana. Ule mtaala mwingine ni wa kuhakikisha kuwa mwanafunzi ametupa alama. Kila shule tuwapige na simu, hayo mafanya mtihani, wa kwanza wako amepata ngapi na wa pili amepata ngapi, na mean score, alama zile za wastani.
Aha.
Lakini huu mtaala matokeo yako
Ndio.
Hamna.
hayakuhusu. Ni kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi ameshiba kulingana na shibe yake. Kwa hivyo walimu wana kazi rahisi tena sana, sababu hakuna yule atakuwa akifuatafuata anakukosesha usingizi kwa mwanafunzi ameanguka, huyu amefeli, huyu amefanya nini.
Hamna.
Kila mwanafunzi kiwango kile chake, na unaegemea talanta. Kuna zile fomu za kuwataini na ni ile tu kukadiria ule uwezo wao, exceeding expectation, meeting expectation, approaching expectation, below expectation. Hivyo na umemaliza starehe na unaacha wanafunzi.
Umenikumbusha, ndio maana siku hizi kumbe Bi Rahab hapa anatabasamu tu, ana raha tu siku hizi katika kazi yake. Asante sana mtazamaji, sasa tume
Haina.